Mm.
Ijumaa, yani Ijumaa ya wiki iliyoisha hadi leo Jumaa ngapi?
Mm. Mm.
Yani nina wiki na siku kadhaa, sio tu karibu wiki.
Siku ngapi? Hivi vitu vyote weka.
Kwa sababu ile 4A9 nimeshazimaliza, unajua. Katika ile mlundikano wa dawa nimemaliza 4A9, nimemaliza na ile pakti ya unga wa ule unga ambao umeutengeneza, ile pakti ya unga ambao unachanganya na dawa ya 4A9 nimeshavimaliza. Nimebakisha 4A5 peke yake, chupa tatu. Ina maana karibiwa wiki na siku 2 au 3 toka nimeanza kutumia.
Ina maana hujui umetumia dawa siku ngapi?
Yaani takriban wiki nimefikisha.
Kazi kweli kweli. Wiki na siku kadhaa, mara takriban wiki. Zile 49 kama zimeisha, zile zinaisha kwa mwezi mmoja na wiki moja.
Yaani wewe ulinipa 4A9
Nikupa ngapi?
karibu chupa 6 tu.
Karibu chupa 6.
Ikawa kuna pakti moja ya ambayo inasema ina mchanganyiko wa unga, kuna dagaa yani lishe, alafu kuna 4A5 chupa 3 kama hizi.
Mm. Mm. Tatizo lako lilikuwa ni nini?
Ni vidonda vya tumbo na kupima HIV.
Mm. Mm-hmm. Kwa maana hiyo sasa hujui siku ngapi hasa ambazo wewe umetumia dawa.
Lakini wiki nimefikisha.
Lakini wiki umefikisha. Na umri wa miaka mingapi? Miaka yako ni mingapi?
25.
25. Okay. Kwa miaka 25 huwezi kujua siku ngapi umetumia dawa ndugu yangu. Au una kesi gani tena huko inakusumbua kiasi hicho?
Hamna kesi inanisumbua. Kikubwa yani mawazo, alafu kinachoniumiza kingine, yani nachoka sana mwili.
Mawazo tu. Mm.
Mwili unachoka sana, viungo vya mwili vinaniuma sana, vinakakamaa.
Mm. Mm. Mm.
Hata nikilala usiku nikishtuka hivi, wakati mwingine najitahidi kusali, kuomba, lakini nakuwa napata maumivu ya misuli sana kiasi kwamba mpaka yanajitokeza kwenye mwili, kwenye mikono.
Mm. Mm. Unasali muda gani?
Najitahidi mara nyingi saa 9,
Unalala saa ngapi?
nalala saa 3, nimechelewa sana saa 4.
Unaamka saa ngapi?
Saa 9 usiku.
Saa 9 usiku. Unasali mpaka saa ngapi?
Pale mara nyingi najitahidi pale mpaka alfajiri.
Hata muda wa kusali nao hujui. Au na mawazo nao.
Saa 9:30 natega alamu.
Mhm. Unaamka saa ngapi?
Lakini saa 9:30
Saa 9:30 ndio unaamka. Unasali saa ngapi?
natia udhu, nafanya, napiga mswaki, natia udhu, na swali swalatul haja.
Mhm. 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 Saa ngapi?
Lakini baada ya,
Mimi nakuuliza saa ngapi?
kwa maana hapo inaweza ikawa ni saa 10 imeshafika. Yaani katika hizi harakati za kuchukua udhu, kutawadha, kupiga mswaki, kujiweka sawa, saa 10 kasoro.
Mm. Mm.
Ni tukio kama la dakika 20, dakika 15 nakuwa nimeshamaliza hiyo.
Sasa kinachokuathiri wewe ni mawazo, sio ugonjwa. Kinachokuathiri wewe ni mawazo, sio ugonjwa. Itokee umekuwa negative, kitu gani utajifunza? Au huna HIV, kitu gani utajifunza?
Hapo kwenye mawazo yani
Swali ninalokuuliza ni hivi, itokee umepona, kitu gani utajifunza?
hata
Ndio swali ninalokuuliza.
kuishi katika misingi yangu kama kijana,
Kijana ana misingi ipi?
kufanya ibada,
Ndio misingi ya kijana.
Kutekeleza majukumu yangu, yani kwa maana
Majukumu yako ni yapi ulikuwa yatekeleze?
nilikuwa naenda kazini, lakini nilikuwa ni mtu wa starehe sana. Yani nafanya kazi, lakini nje ya kazi ni mtu wa
Starehe. Starehe unamaanisha nini? Unamaanisha pombe, wanawake, disco, taarabu, reggae, kitu gani unapenda na unafanya?
Vinajumuisha karibu, yani ulivyovitaja hapo nadhani
Taarabu,
taarabu hapana.
music hizi,
Maswala ya ujana tu haya, music, disco, night club, kuna vitu kama vile vya sana sana ni music, night club hizo, marafiki wale kutoka nao usiku.
music, disco, disco night club hizi. Ulikuwa na wanawake wangapi?
Watatu.
Watatu. Kwa hiyo bi mkubwa, bi mdogo na au kila mtu ana, sio hujaoa tuseme au hujaoa. Okay. Unafanya kazi gani?
Shell petrol station.
Sheli. Ah, kwa hiyo unatuongezea mafuta unapeleka kwa wanawake.
Mm,
Haya bwana, umekuwa negative. Mshukuru Mungu wako, lakini
mm,
mtu hujifunza kutokana na makosa.
mm,
Kwa hiyo kajifunze kuwa mwadilifu, usizingishie dini. Watu wengi wanaenda kwenye dini kwa sababu wameshajikwaa.
mm,
Wakati hajajikwaa dini hana habari nayo. Aishajikwaa ndo anakimbilia kwenye dini, anakimbilia kusali, inakuwa ni pressure ya ile tatizo alilokuwa nalo, si dhati anakuwa na moyo wa Mungu, inakuwa ni ubabaishaji.
mm,
Ndio maana mawazo yanakuwa mengi, yanakuwa ujanja ujanja mwingi. Kwa hiyo kama Mungu amekusaidia umekuwa negative, ushauri wangu
mm,
jitambue na mtambue mwenzako. Na
mm.
miaka 25 bado mdogo sana, miaka 25 bado mdogo, bado mwenyewe hujajiweka vizuri, bado wazazi au ndugu wanahitaji msaada wako.
Ni kweli.
Kwa hiyo ukiendelea kujirusha usiku, hatimaye na dawa zinapanda gharama, na hata hayo ARV nayo yanapanda, so wakati mwingine itakuwa tena sio bure.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo jaribu kuwa makini, huo ndio ushauri wangu, usijichanganye tu.
mm, mm, mm,
Kuna vikundi vingine havina maana yote. Kile kile Mungu kidogo anakupa, kipange vizuri, kitakusaidia baadaye kuliko kujiingiza kwenye mastresi ambayo hayana maana yote.
mm. Mi nakuelewa.
Na ukiwa na mawazo mengi, mwili utaona hauelewi.
Mm,
Mara leo utasikia hivi hivi, sawa.
mm.
Utaenda kuomba dua hii unaona ikubali, utaomba dua hii unaona ikubali, mwisho unamtaka Mungu lawama bure, kumbe wewe mwenyewe hujui unachofanya.
Ni kweli.
Leo utasali sala hii unaona haijibiwi, kesho unaenda kusali sala hii unaona haijibiwi, leo unaenda kusoma sura hii unaona haijibiwi.
Mm,
Kumbe wewe mwenyewe unajichanganya kwa sababu ya ile pressure ya kile kesi ambayo uko nayo. Kwa hiyo
mm.
ni vizuri ukawa makini. Lakini Uislamu unaruhusu wake wanne, na wewe bado mdogo.
Eh,
Sasa wake watatu miaka 25, sasa ukiwa na miaka 40 itakuwaje?
ni kweli, ni kweli. Itakuwa ni hatari.
Itakuwa hatari zaidi, itakuwa hatari.
Mm,
Mimi nafikiri ni muombe Mungu tu kuwa mwadilifu, basi Mungu atakusaidia. Nenda hichi kipimo wakipime, wakipige picha.
mm, mm.
Kwa hiyo sasa sielewi nimekutibu kwa siku ngapi, au ndio hiyo miaka 25?
Mimi nilishaanza kutumia, unajua nilishakuja.
Swali nilokupa dozi, mimi nakufahamu, mimi sisahau mtu.
Eh,
Nikikutizama basi ujue nimesha kuhifadhi kichwani kwangu.
eh.
Swali nilokuuliza, tokea nilokupa dawa mpaka leo ni siku ngapi? Hilo swali tu, sitaki mengine yote. So,
Sasa ni wiki nimemaliza na siku kadhaa.
wiki hizo siku kadhaa ni ngapi? Si zinahesabika? Ili nijue nimekutibu kwa muda kadhaa. Maki najua wiki na siku kadhaa. Sasa hizo siku kadhaa ni ngapi? Ndo nazitaka ili tumalize.
Hii kadi nilipewa,
Sasa sikiliza, wewe nenda kule waambie jamani,
nikaangalia tarehe nikaangalia ile tarehe.
Nimeulizwa sijui nimetumia dawa siku ngapi. Sawa, watakwambia wale, afu utakuja kuniambia ili mimi nijue nimekutibu wewe kwa siku ngapi. Ukisema wiki na siku kadhaa, hizi siku kadhaa ndio sizijui.
Ni kweli.
Wapelekee na kipimo chako hicho negative.